Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, naona ametoka lakini ilikuwepo, Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu wa Mwenyekiti wa chama chetu, Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa viongozi wote mliopo, wageni waalikwa wenzangu, Watanzania wenzangu wanaofuatia tukio hili, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi wenzangu wastaafu tuliojaliwa kuwepo hapa na hata wale ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuja, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani nyingi na za dhati kwako kwa mwaliko wa kuja kushuhudia jambo hili kubwa na la kihistoria kwa nchi yetu. Hata wale ambao hawakuweza kufika leo wamenituma nikuambie kuwa wako pamoja nawe na washiriki wengine wote katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi nyingi kwako kwa uamuzi wako wa busara wa kutaka Tanzania iwe na dira ya maendeleo ya miaka 25 kutoka mwaka 2025 hadi 2050. Uamuzi wako huu umetuthibitishia wazi sisi wazee wastaafu na Watanzania wenzetu na hata ulimwengu kwa ujumla kuwa wewe ni kiongozi makini, mwenye maono ya mbali na mwenye mapenzi makubwa kwa nchi yako. Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuiona nchi yetu na watu wake wanatoka hapa tulipo na tunakwenda kwenye hatua ya juu zaidi ya maendeleo kwa uhakika na kwa utaratibu unaoeleweka na ulio wazi. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Mheshimiwa Rais, aidha tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwako kwa jinsi mchakato wa kutayarisha dira ya maendeleo, dira ya 2050 ulivyoendeshwa. Ulifanyika kwa weledi wa hali ya juu na ulikuwa shirikishi na jumuishi kweli kweli. Hata sisi viongozi wastaafu tulishiriki kutoa maoni yetu kama walivyoshiriki wananchi wengine wenzetu kutoa maoni yao. Bahati mbaya tu walitusahau kwenye ile clip ile. Lakini walipokuja kutuhoji hawakuja na kamera. Hakika dira ya 2050 inaakisi mahitaji, matarajio, matamanio na maono ya Watanzania walio wengi. Mimi binafsi nilibahatika kukutana na wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Mipango mara mbili. Na katika moja ya mikutano hiyo Nilikutana na timu iliyoongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa tume ndugu Lawrence Mafuru, ambaye leo hatunaye, ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mheshimiwa Rais, nilitoa maoni kadhaa, lakini kubwa la msingi kwangu mimi nilieleza furaha yangu kuona shabaha ya msingi ya dira 2050 itakuwa kuitoa Tanzania kutoka nchi ya uchumi wa kati ngazi ya kwanza au ngazi ya chini na kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu ifikapo 2050. From a lower middle income country we are today to an upper middle income country by 2050. Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo dira ya taifa ya 2000 hadi 2025 ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ilitutoa kwenye kundi la nchi maskini sana duniani, low income country, na kutufikisha hapa tulipo sasa kwenye lower middle income country, ni matumaini yetu sisi wastaafu kama ilivyoelezwa na Tanzania wengine wote kuwa dira ya 2050 ambayo mimi naita ni dira ya Mheshimiwa Dr. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatufikisha kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati daraja la juu, upper middle income country, kwa vigezo vinavyotambulika kimataifa. Maana hii swala la vigezo hivi sio vya kibongobongo tu, hivi ni vigezo vya kimataifa. Ameeleza vizuri waziri, maana kuna wakati unaitwa kundi la nchi maskini sana ikiwa pato lenu la taifa, pato la wastani ni chini ya dola 1,045. Ukizidi dola 1,045 ndio unaingia kwenye uchumi wa kati. Kuna kigezo chake. Ukienda ukizidi dola 4,000 na ushei ndio unaingia sasa kwenye uchumi wa kati daraja la juu, ngazi ya juu. Ukienda ukafikia kwenye dola 12,000 na kitu huko sasa ndio unaingia kwenye uchumi wa juu, yani high income. Kwa hivyo sio vigezo ambavyo Profesa Kitila Kitungo Mkumbo na wenzake watakuwa wanachagua wao. Hivi vigezo ni vya kimataifa, sio vigezo vyetu tu vya ndani hapa. Kasema kwani hatuwezi kufanya vyetu wenyewe? Havipo. Kama unataka kufanya vyako wenyewe itakuwa tu kama unatoka Msoga unakwenda Dar es Salaam. Lakini hivi ni vigezo ambavyo vya kimataifa, na ndio maana nasema kwamba waziri amevieleza vizuri, sina haja ya kuvieleza. Lakini sio tu vigezo kwa maana ya takwimu, lakini ni vigezo pia katika kupima viwango vya maendeleo ya maisha ya Watanzania. Sisi wastaafu, naona yuko Fredi pale, yuko na mtoto wa mkulima ametoka kidogo, niko na mie, lakini kuna majaji wakuu, yani tuko wengi hapa, yuko spika mstaafu, tuko full force hapa. Karibu na Mkuchika naye anasema anataka kustaafu, basi tutakukaribisha. Lakini namuona na mstaafu mzee Paul Kimiti. Tuko wengi hapa. Sisi tunachosema kwa ujumla wetu ni kwamba hili ni jambo linalowezekana. Inawezekana kabisa kutoka kwenye uchumi wa kati wa ngazi ya awali na kwenda kwenye uchumi wa kati kwenye ile ngazi ya juu. Ndiyo, tunaweza. Yes, we can. Kama wapo wenzetu wameweza, na sisi tunaweza. Kama wao wameweza, kwa nini na sisi tusiweze? Kwa Kwa nini sisi tushindwe? Tunacho kila kitu cha kutuwezesha kufika huko, na tukifika hapo itakuwa imetuweka hatua nzuri ya kufukuzia sasa kuingia kwenye lile kundi la juu kabisa ya high income bracket. Kwa hiyo na ni vizuri kujipa matumaini hayo, unatengeneza mipango ya kufika huko. Mheshimiwa Rais, jambo lingine tunalopenda kutoa pongezi ni ule uamuzi wa kuandaa dira 2050 sambamba na kuandaa mpango wa utekelezaji wake. Hatua hiyo ni muhimu kwani itaharakisha utekelezaji wa dira na kutoa matumaini makubwa kwamba malengo tuliyojiwekea yanaweza kufikiwa ifikapo 2050. Profesa Mkumbo ameligusia hapa. Ilipotengenezwa dira ya 2000 mpaka 2025 hakutengenezwa mpango ule wa utekelezaji. Mimi nilipoingia, nilipounda tume ya mipango, kazi ya kwanza nilimpa mtendaji mkuu ambaye ni makamu wa rais sasa, Profesa Dr. Mpango, ni kwanza tufanye tathmini ya dira ya 2000 mpaka 2025 tuko wapi, na baada ya hapo tuamue tutakwenda vipi. Tathmini ikafanyika, na baada ya tathmini kufanyika, mapendekezo yaliyotokea yakawa kwamba tutengeneze ile long term perspective plan LPT, mpango wa muda mrefu wa miaka 15. Tukaugawa katika mipango ya kati, medium term plans tatu ya miaka mitano mitano. Wa kwanza, unleashing the growth potential of Tanzania, wa pili industrialization, na watatu enhancing the competitiveness of the Tanzanian economy in the regional and global marketplace, ambao ndio sasa unamaliziwa kutekelezwa, ambao ndio tunahitimisha ile dira ya 2025. Ndio maana tunasema tunatoa pongezi maalum kwamba mpango huu sasa wa 2050 toka mwanzo umelitambua hilo na unatengenezewa mpango wake. Kwa hili nalo Rais, tunataka tukupongeze sana kwa hilo. Na ndio maana hapa tukasema mna kitu cha uhakika, lakini kuna utaratibu wa uhakika wa kufika kule tunakokwenda. Jambo lingine linalostahili kupongezwa ni kitendo cha kuifikisha dira hii bungeni kwa wawakilishi wa wananchi wa Tanzania. Imefikishwa, imepitishwa, imekubalika. Na safari hii tunatengeneza utaratibu very smooth, yani. Mambo yanakwenda vizuri sana, mpangilio mzuri, taratibu ni nzuri kabisa. Kitendo hicho kinajenga hifadhi na kinajenga uendelevu wa utekelezaji wa dira yenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa mambo yalivyofanyika na jinsi yalivyofanyika, sisi wastaafu tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo kubwa kwa historia na maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo litafanya jina lako liendelee kutajwa kila mwaka kwa miaka 25 mpaka mwaka 2050 na hata baada ya hapo. What a great legacy Mheshimiwa Rais umefanya. Hongera sana Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Sisi wastaafu tumeridhika. Tumefurahi na kufarijika kwamba umeendesha mambo kiprofesa hasa. Lakini unajua, labda niseme kitu kimoja. Unajua huyu kuna kipindi aliteleza tu. Niseme nisiseme? Huyu Kitila Mkumbo alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Singida.
Sijui Mbowe alikuja kumdanganya nini yule pale. Kwa hiyo haya aliyokuwa anayafanya haya ni ya CCM haya. Anakumbuka kule the roots alikotokea. Hongera sana Profesa, na hiyo siri nimeitoa ili watu wajue kwamba uliteleza kidogo lakini umerudi nyumbani, karibu. Mheshimiwa Rais, tunatoa pongezi maalum kwa ndugu Fred Msemwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango, pamoja na makamishna wake na watendaji wenzake katika tume kwa kazi yao nzuri iliyotukuka, kazi ambayo imetuwezesha kujumuika hapa siku ya leo. Kwa niaba ya wastaafu, napenda kumalizia kwa kuwaomba wananchi wenzetu wote tuisome dira hii, tuielewe na tushirikiane na serikali katika utekelezaji wake kwa vitendo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kukupongeza kwa uongozi wako mzuri wa nchi yetu, na tunakutakia kila la heri na ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba 2025. Oktoba, Oktoba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi tena mengi kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengi aliyoyazungumza, nasema wastaafu wameridhika. Wastaafu wameridhika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuchukua nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuweze kutikia salamu zake. Wakati huo huo, kwaya ya utumishi wa umma tujiandae.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliopo hapa, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wa Zanzibar, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi kwa Watanzania wote kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana nchini katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 tunayoihitimisha. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee napenda kukupongeza wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zako ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mipango ya taifa ya maendeleo katika kipindi cha uongozi wako. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwashukuru watangulizi wako pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa sababu ya mafanikio ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ambayo tumeikamilisha. Mheshimiwa Rais, Hakika leo ni siku muhimu na ya kihistoria ambapo nchi yetu inafungua ukurasa mpya wa kuzindua dira mpya ya taifa ya maendeleo 2050 ambayo inatoa mwelekeo wa maendeleo ya Watanzania katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Dira hii mpya itatuongoza katika kufahamu wapi Tanzania inatarajia kufika katika miaka 25 ijayo katika kuimarisha ustawi wa wananchi wake. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha mchakato wa kupata dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25 ijayo kutokana na umuhimu wake kwa taifa. Dira ya maendeleo ni nyenzo muhimu inayotumiwa na taifa katika kufanikisha malengo ya maendeleo kwa muda unaokusudiwa. Aidha, dira ni lazima izingatie matakwa na iwashirikishe wananchi kikamilifu. Mheshimiwa Rais, ni jambo la faraja kuona kwamba mambo yote haya ya msingi yamezingatiwa katika mchakato wa kuiandaa dira hii tunayoizindua leo. Ndoto, matarajio na matamanio ya Watanzania yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa katika hatua za maandalizi, na Watanzania wa makundi mbalimbali wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu walipata fursa ya kuchangia maoni yao, hatua ambayo imefanya mchakato wa maandalizi ya dira hii kuwa jumuishi. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Watanzania wenzangu kwa kutoa maoni yao katika hatua ya uandaaji wa dira hii. Aidha, naishukuru timu yote ya wataalam chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na wajumbe wote wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050 kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya hadi leo tunapozindua dira hii. Mheshimiwa Rais, mafanikio katika utekelezaji wa dira ya maendeleo yanategemea sana kuwepo kwa mambo matatu makuu ambayo ni amani, uongozi bora na ukuaji mzuri wa uchumi. Ni jambo la faraja na kutia moyo kuona kuwa Tanzania inavyo vigezo hivyo, kwa kuwa na amani, uongozi bora wa serikali yako na mafanikio katika maendeleo ya uchumi tunayoyapata yanathibitisha kuwa Tanzania ina mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi wake. Hivyo ni mategemeo yangu kuwa dira hii ya taifa ya maendeleo tunayoizindua leo itatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, nahitimisha salamu zangu kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuipokea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa matumaini, kwani inagusa moja kwa moja dhamira ya kuleta ustawi wa maisha ya Watanzania katika masuala mbalimbali muhimu. Dira hii imezingatia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo kwa kila Mtanzania na kwa taifa kwa ujumla. Hivyo ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila mmoja wetu aelewe wajibu wake katika kufanikisha utekelezaji mzuri wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba makofi tena ya kutosha kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa awali, sasa ni wakati wa burudani. Niwakaribishe vijana wetu wa Chuo cha Utumishi wa Umma wanao ujumbe maalum wa siku hii ya leo. Tuko tayari. Naomba sasa studio tuendelee na vijana wetu kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma.
Utawala bora, usalama, utulivu na amani.
Ndiyo msingi mkuu wa dira yetu, twajivunia dira 2050. Dira ya Taifa 2050 yavutia sana Watanzania. Taifa jumuishi lenye usitawi, haki na linalo jitegemea.
Sana Watanzania.
Tunatarajia
Taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea.
Tanzania mpya, ustawi kwa wote, dira yaonyesha ni jukumu letu,
Tuungane kwa pamoja tudumishe na amani, 2050 tutashirikiana.
ustawi kwa wote, 2050
Inaonyesha tunakwenda pazuri, tuungane kwa pamoja tudumishe na amani, 2050 tutashirikiana.
ni jukumu letu.
Uchumi unaotabirika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote ni malengo ya dira yetu. Taifa linalolinda rasilimali na kutunza mazingira, jamii yenye ujuzi tosha kutumia teknolojia.
Vichocheo vya dira 2050, nishati, sayansi na teknolojia, tafiti, maendeleo, mageuzi ya kidijitali, safirishaji fungamanishi.
Tukiwajibika vile ipasavyo, tutakuwa wazalishaji wakubwa chakula Afrika. Kwa umoja wetu tutakuwa bora kati ya nchi 10 duniani. Uchumi hakika utakuwa shindani, daraja la kati, kiwango cha juu, huduma bora za afya kwa wote, wastani wa kuishi wa miaka 75.
Utawala bora, usalama, utulivu na amani.
Ndiyo msingi mkuu wa dira yetu, tunajivunia dira 2050. Dira inaonyesha tunakwenda pazuri, tuungane kwa pamoja tudumishe na amani, 2050 tutashirikia. Uchumi unaotabirika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote ni malengo ya dira yetu. Taifa linalolinda rasilimali na kutunza mazingira, jamii yenye ujuzi tosha kutumia teknolojia.
Kuna mambo hayafichiki tena hayafutiki kama alilofanya Rais Samia, kuongoza uandaaji shirikishi wa dira na kuikamilisha. Tumpongeze kuandika historia kubwa, mwanamke shupavu mwenye maono. Tanzania hii miaka 25 ijayo tutazidi kumbuka mema yake.
Dira ya Taifa 2050 yavutia sana Watanzania. Taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea.
Sekta za mageuzi,
Uchumi unaotabirika, jumuishi tena shindani, maisha bora kwa watu wote ni malengo ya dira yetu.
kilimo, utalii, viwanda na ujenzi, madini na michezo, utamaduni, huduma za fedha, badilisha taswira.
Taifa linalolinda rasilimali na kutunza mazingira, jamii yenye
2050
Asante, makofi mengi. Asanteni, tunawashukuru, tunawashukuru. Kiongozi wenu aje hapa, kiongozi wenu aje hapa. Dira 2050 ustawi wa pamoja, kwaya kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma na ujumbe maridhawa kabisa. Makofi mengi kwao. Haya, sogea na hapa. Bado bado. Bado na kuna nyingine pia. Ewa. Haya, asante. Rudia kule kule. Jamani, tunawashukuru, muda si rafiki. Asanteni sana. Na kwa makamu wa rais wa jamhuri, makamu wa pili wa rais, hakika mambo yanapendeza. Makofi mengi kwa vijana wetu kutoka utumishi wa umma. Ni mahodari sana katika kutunga nyimbo zenye ujumbe katika matukio makubwa ya kitaifa kama haya. Mheshimiwa Rais, naomba ridhaa yako sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kusema maneno ya utangulizi na baadaye kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ninaheshimu itifaki ambayo imekwisha kusemwa na viongozi wote walioko meza kuu na wote walioko ukumbini na Watanzania wenzangu wote. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi ya kukukaribisha kuongea na Watanzania, lakini kabla ya hapo naomba niseme maneno machache. La kwanza ni kwamba maendeleo ya taifa lolote hayaji kwa majaliwa, ila sio Majaliwa huyu. Waingereza wanasema fate. Wala maendeleo hayaji kuachia tu nguvu ya soko kwamba itafanya kazi yake. Taifa linajengwa kwa fikra bunifu, wenyewe wanasema imagination, lakini pamoja na jitihada za dhati kabisa, tena za bila kuchoka, za vizazi vya taifa kutafsiri fikra hizo kwa vitendo na nidhamu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, nchi zote zilizofanikiwa kimaendeleo zilifanya mambo matatu. Kwanza, ziliwekeza katika kuandaa dira za muda mrefu. Lakini la pili, zilianzisha taasisi za kutafsiri dira zao kiuhalisia, lakini walizitegemeza pia hizo taasisi. Na jambo la tatu muhimu sana ni kufuatilia utekelezaji. Mheshimiwa Rais, dira ya taifa ni muhimu sana kwa sababu ndiyo inayotupatia ufahamu wa uelekeo, lakini pia azma ya taifa, na inatuwezesha kuunganisha nguvu za raia kuelekea kwenye malengo ya pamoja na matamanio. Sasa dira ya taifa pia inachochea matumaini ya wananchi, inahamasisha wananchi kuchukua hatua, inaongoza maamuzi ya kisera na hatimaye ndiyo inayoumba sasa mwenendo wa maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Rais, labda jambo la pili ambalo ningependa kusema, kwa nchi kama ya kwetu, vijana ndiyo rasilimali yenye nguvu kushinda rasilimali nyingine zote.
Na ni muhimu sana tuwekeze juu ya elimu ya hii dira yetu mpya, dira ya 2050 kwa vijana, ili tuweze kuamsha fikra bunifu za vijana wetu wa Kitanzania na kufanikisha utekelezaji wa dira. Mheshimiwa Rais, ni maoni yangu kwamba Tanzania imekuwa kwenye orodha ya kile kinachoitwa least developed countries kwa muda mrefu mno. Na hapa napenda niseme least developed countries ni orodha ambayo inatengenezwa na Umoja wa Mataifa. Ni tofauti na ile orodha ambayo inaandaliwa na Benki ya Dunia kwa vigezo ambavyo Mheshimiwa Waziri hapa alivieleza. Sasa sisi Tanzania bado tunahesabika tuko kwenye kundi la least developed countries, lakini pia tuko kwenye kundi la developing countries, pamoja na kuwa tumeingia kwenye kundi la nchi za hadhi ya kipato cha kati ngazi ya chini. Mimi naamini wakati sasa umefika nchi yetu tuifikishe huku tunakolenga kwenye nchi ambazo ziko kwenye kipato cha kati ngazi ya juu. Na tufanye hivyo sio kwa takwimu tu, lakini tufanye kwa maisha bora ya Watanzania kiuhalisia. Na mimi ninaamini inawezekana tukitekeleza dira ya 2050 kwa nidhamu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize na mimi kwa kukupongeza sana. Hatua uliyoiamua na kuiongoza hakika italipeleka taifa kule tunakofika, tunakotaka kwenda. Watanzania wamesema wote. Lakini pia nikupongeze Profesa Kitila Mkumbo na timu nzima. Tulizungumza mara kadhaa, mmetenda haki, mmetutendea haki wa Tanzania. Maana sio kila mtu anapewa kazi alafu anaifanya vizuri, lakini mmetimiza wajibu wenu kwa mama Tanzania. Kwa kweli mnastahili tuzo. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo, sasa ninayo heshima ya kukukaribisha uweze kuongea nasi na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili kwenye vyombo vya habari.
Haya, tumpokee, tumkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi ya masa kule na vigelegele. Tanzania oye! Haya, tutulie sasa.
Waheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Comrade Stephen Wasira, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu na Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050. Nitambue uwepo wa mawaziri wakuu wastaafu walioko pamoja nasi. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Hemed Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa Maandalizi ya Dira hii 2050. Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nitambue pia uwepo wa maspika wastaafu pamoja nasi. Mheshimiwa Zubeir Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na majaji wakuu wastaafu mliopo nasi, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji na Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira 2050, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, na makamu mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Uongozi ya Kitaifa ya Maandalizi ya Dira ya 2050. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo nasi kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mhandisi Zena Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mliopo kutoka serikali zetu mbili, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na wakuu wa mikoa wote mliopo nasi, Dr. Fred Msemwa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango na makamishna wote wa Tume, Dr. Rahma Mahfoudh, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Mwenyekiti wa Timu Kuu ya Kitaalamu ya Dira na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Mipango, viongozi wa serikali wote mliopo nasi hapa, wajumbe wa Baraza la Ushauri la Wazee wa Tanzania, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za mashirika ya kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa dini, wawakilishi na wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia, ndugu zetu wanahabari, wasanii wetu, vikundi vya burudani, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya njema na kutukutanisha katika tukio hili adhimu la uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Hili ni tukio la kihistoria linaloweka msingi wa mustakabali wa taifa letu kwa miaka 25 ijayo pamoja na mwelekeo mpya wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, niwapongeze kwa dhati na kuwashukuru sana wale wote walioshiriki katika mchakato mzima wa kuandaa dira hii ya 2050. Nakumbuka wakati ninazindua mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi kuhusu dira, nilielekeza kuwa mchakato huu uwe jumuishi kwa kadri iwezekanavyo ili maudhui yake yaweze kuakisi matakwa ya wananchi kwenye dhana ya Tanzania tunayoitaka. Nami nashukuru kwamba hili limefanyika vyema. Hivyo niwapongeze sana wananchi wote walioitika wito wa kutoa maoni yao ili kufanya dira hii kuwa na umiliki wa kitaifa. Nimefarijika kwamba ujumuishi wa mchakato wa dira hii umeendelea hata katika uchapishaji wake, kwani leo hapa tutagawa nakala za dira 2050 ambazo zimeandikwa kwa mfumo wa nukta nundu ili ndugu zetu wenye changamoto za uoni waweze kuisoma pia. Hongereni sana kwa kuzingatia suala la wenye mahitaji maalum katika utayarishaji wa dira hii. Uandaji wa dira hii umehusisha watu wengi katika hatua mbalimbali. Umehusisha wizara, kamati ya uongozi kwanza, lakini wizara, tume yenyewe, secretariat, lakini pia kamati ya wataalamu na wananchi kwa ujumla. Si rahisi kumtambua kila mmoja kwa jina lake, lakini kwanza nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kaka yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi wote wastaafu kwa kushiriki kikamilifu kwenye tukio hili hadi leo tunayoizindua dira. Na kushukuru Rais mstaafu kwa kuwasilisha hotuba ya wastaafu wa nchi yetu, lakini kubwa zaidi kutupa ridhaa ya kuendelea na utekelezaji wa dira hii. Tunawashukuru sana. Vile vile niungane na Rais mstaafu kuwashukuru wafuatao. Nianze na Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutuzindulia mchakato huu wa dira na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwa kutuzindulia rasmi dira na kwa ufuatiliaji wenu wa karibu wa zoezi hili.
Mheshimiwa Dr. Mpango ni gwiji wa mipango ya maendeleo katika nchi hii. Alishiriki kuandaa Dira 2025, alishiriki kuandaa program ya Big Results Now, alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango iliyovunjwa na baadaye waziri wa iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tunathamini sana mchango wako Mheshimiwa Makamu wa Rais katika nafasi zote ulizozifanyia kazi. Ndugu zangu, nadhani kuwa na jina la Mpango kwenye majina yake huko haikuwa coincidence. Sijui huyo aliyetoa jina la ukoo Mpango alikuwa na dhamira gani, lakini kweli tumezaliwa mtu wa mipango. Na kwa maana hiyo, kama mnakumbuka, Dr. Mpango alisema kwa anavyojisikia angeomba kupumzika, lakini nilikuwa namwambia hupumziki. Usimamizi wa dira na mipango ya maendeleo ni jukumu lake. Kwa hiyo atapumzika kiaina, lakini yuko kazini. Lakini pili, ni shukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Abdallah kwa usimamizi wao thabiti kwa kamati ya uongozi ya kitaifa ya dira hii. Tatu, Waziri wa Nchi Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia mawaziri Mwigulu Nchemba na Saada Mkuya, wote kwa utendaji wao na michango yao katika uandaaji wa dira hii. Lakini shukuru wizara kwa ujumla, mipango, uwekezaji na Tume ya Taifa ya Mipango wakiongozwa na Dr. Fred Msemwa, katibu mtendaji wa tume, kwa kujitolea kwao katika kuifanya kazi hii ya kizalendo. Aidha, tunamkumbuka mtangulizi wa Dr. Msemwa, marehemu Lawrence Mafuru, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika mchakato wa maandalizi ya dira. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Lakini nne, nawashukuru makamishna wa Tume ya Taifa ya Mipango kwa mwongozo wao makini ulioiwezesha tume kutekeleza jukumu hili kwa ufanisi mkubwa. Nawashukuru pia kwa umuhimu wa kipekee timu kuu ya kitaalamu ya Dira 2050 iliyoongozwa awali na Profesa Luciana Msambichaka na baadaye Balozi Dr. Asha Rose Migiro kama mwenyekiti wa timu na Profesa Joseph Semboja kama makamu mwenyekiti pamoja na wataalamu wote. Mmelitendea haki taifa lenu na hongereni sana kwa kazi nzuri na ya kizalendo. Kwa mnasaba wa shughuli hii, nataka kuzungumzia masuala makubwa matano yakijumuisha utajiri wa nchi yetu, mafunzo ya historia ya maendeleo ndani ya nchi yetu, nafasi ya kila mmoja wetu katika kuifanikisha dira Tanzania tuitakayo kuelekea 2050 na msisitizo kwenye kuitumikia nchi yetu kwa ufanisi zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana kwa utajiri wa mali asili, ardhi na jiografia au maumbile yake. Na haya tumeyasema katika majukwaa mbalimbali, lakini niseme kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliita Tanzania lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika. Lakini majirani zetu wanasema Tanzania is a land of plenty. Lakini mtakubaliana nami pia kwamba nchi hii pamoja na utajiri wa rasilimali zake bado ina watu wengi maskini. Kwa hivyo, changamoto yetu kubwa kama viongozi ni kubuni na kutekeleza mipango na mikakati madhubuti ya kutumia utajiri wa nchi yetu katika kufaidisha maisha halisi ya Watanzania. Tunayo mifano mingi ya nchi zilizokuwa maskini kwa rasilimali, ila sasa watu wake wana ustawi mkubwa kutokana na mipango na mikakati waliojiwekea. Hivyo azma yetu ni kuhakikisha tunashusha faida zitokanazo na utajiri wa nchi yetu katika kuimarisha ustawi wa maisha ya wananchi wote. Ndugu wananchi, kichocheo kingine cha utajiri wa nchi yetu ni kuwa na taifa lenye umoja, mshikamano, amani na utulivu. Kuna msemo kwamba mti wenye mizizi mirefu na madhubuti hautikiswi na dhoruba.
Ndani ya kipindi cha miongo 6 ya uhuru wa nchi yetu, dhoruba nyingi zimelitikisa bara la Afrika na kudhoofisha nchi nyingi. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizobaki imara. Tumeweza kudumisha utamaduni wa kidemokrasia wa kupokezana madaraka na uongozi kwa njia ya amani. Mimi ni rais wa 6 nikitanguliwa na marais wa 5, na rais wa awamu ya 4 yuko hapa, tuko naye pamoja. Hii ni kwa sababu historia ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejengeka katika mizizi imara na madhubuti. Historia yetu imesimama katika misingi ya umoja wa kitaifa, mshikamano na kuheshimiana, utulivu wa kisiasa, amani na usalama. Ndugu wananchi, utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndiyo kiini cha maendeleo kwa taifa lolote lile. Lakini neno maendeleo ni hatua. Tanzania ya miaka 1960 sio Tanzania ya leo. Tanzania ya miaka ya 60, 61 kwa mfano, ni Tanzania ambayo sisi ndio tulikuwa tunakuja duniani. Mimi ambaye leo naitwa bibi na wajukuu kadhaa, alhamdulillah. Kwa hiyo mtaona kwamba tulivyopata uhuru mimi ndio nimekuja duniani, lakini leo mimi naitwa bibi, na nchi yetu imekuwa hivyo hivyo. Tulivyopata uhuru haikuwa na maendeleo makubwa, tumekwenda hatua kwa hatua mpaka leo hapa tulipofikia. Kwa tukiangalia maendeleo ya kiuchumi, serikali yetu imekuwa ikipiga hatua za maendeleo awamu baada ya awamu. Awamu ya kwanza ilitufundisha kuwa msingi wa taifa ni utu na usawa. Awamu ya pili ilitufungulia njia ya uchumi wa soko na demokrasia ya vyama vingi. Awamu ya tatu iliimarisha taasisi za uwajibikaji na utawala bora. Awamu ya nne iliongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na huduma bora kwa wananchi, na ilikuwa na msemo maisha bora kwa kila Mtanzania. Msisitizo wa awamu ya tano ulikuwa ni kujenga msingi wa uchumi wa viwanda na vichocheo vya uzalishaji na miradi mikubwa ya kimkakati ya usafiri na usafirishaji. Nami pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii tumeendelea kujenga juu ya misingi hiyo iliyowekwa na awamu tano zilizopita au watangulizi wetu. Serikali leo imejikita katika kuimarisha uchumi jumuishi na shindani unaogusa maisha ya kila Mtanzania kutoka mijini hadi vijijini. Tunaendelea na kazi ya kukuza uchumi, kuwezesha wanawake na vijana, kupanua wigo wa ushiriki wa wadau mbalimbali wa maendeleo, sekta binafsi na kusukuma mbele mageuzi ya kisera na ya kijamii yatakayoleta mafanikio kwa wote. Kwa hivyo, mantiki ya kuandaa dira ya miaka 25 ni kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa mipango na mikakati ya kuliendeleza taifa letu. Ndugu wananchi, pamoja na hayo, historia ya maendeleo ya Tanzania ina mafunzo ambayo tunapaswa kuyazingatia leo, kuanzia tamko la Azimio la Arusha hadi dira ya mwaka 2000 hadi 2025. Hatukuweza kuyatimiza yote tuliyojipangia katika mipango yetu mbalimbali ya maendeleo kwa 100% kutokana na mapungufu katika usimamizi na sheria, kuathiriwa na sera za kiuchumi za dunia, utegemezi wa kifedha, kiufundi na kiteknolojia, majanga na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya muda mrefu, tumedhamiria sasa kuitekeleza Dira 2050 kwa umakini mkubwa. Tutaweka umuhimu kwenye upangaji na usimamizi bora wa mipango ya maendeleo itakayoitafsiri dira hii, na tutaendelea kujenga uwezo wetu wa kifedha, kitaaluma na kiutendaji, na kujijengea uwezo wa kukabiliana na misukosuko ya kikanda na kimataifa. Jambo la pili ni misaada na mikopo. Misaada na mikopo ikitumika vizuri inaweza kuchangia maendeleo ya nchi, lakini haiwezi Kuwa msingi wa maendeleo endelevu, kwani wakati mwingine inaambatana na masharti magumu yanayoathiri uhuru wa kujiamulia mambo yetu kama taifa. Kipaumbele chetu ni kulinda na kutumia rasilimali zilizopo nchini ziweze kujenga uchumi wa nchi na kuleta ustawi wa wananchi. Kwa ufupi, tunajenga misingi ya kuelekea kwenye kujitegemea. Tunajua ni safari ndefu na ni safari ngumu. Ni safari ndefu na ni safari ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu wananchi, kama ilivyosemwa hapo awali, maudhui ya Dira 2050 yametokana na maoni na matakwa ya Watanzania wenyewe. Tumefikiri wenyewe, tumeandika wenyewe, tumepanga wenyewe na tutatekeleza wenyewe kwa kushirikiana na wale tutakaoona wanatusaidia. Na kwa kuwa kila Mtanzania ni sehemu ya dira hii, hatuna budi sote kushiriki katika utekelezaji wake. Dira 2050 imeweka bayana malengo na shabaha za maendeleo ili kuijenga Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo ameyataja hapa, ikiwemo kujenga uchumi wa kipato cha kati ngazi ya juu ulio mseto, himilivu, jumuishi na shindani, maisha bora na ustawi kwa watu wote, kujenga taifa linalohifadhi na kutumia rasilimali za asili kwa ufanisi, uendelevu na tija, na linalostahimili mabadiliko ya tabia nchi, na kujenga jamii yenye umahiri na ujuzi wa kutumia teknolojia za kidigitali katika kuchochea ubunifu na kuongeza ushindani wa nchi kimataifa. Na kwa kila lengo zimebainishwa shabaha au malengo mahsusi. Nataka kusema kuwa utekelezaji wa malengo haya pamoja na shabaha zake unahitaji jitihada za pamoja kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi mmoja mmoja, lakini pia wadau wa maendeleo. Ndugu wananchi, katika kuandaa Dira 2050 tumetafakari na kutathmini kwa kina historia yetu na uzoefu wetu wa kutekeleza malengo na mikakati ya maendeleo tangu tupate uhuru. Hivyo tumeainisha kwa kina mafanikio yote katika utekelezaji wa Dira 2025 pamoja na changamoto zake na kuzingatia hali halisi ya dunia ya leo ili hatimaye kuamua aina ya jamii tunayotaka na tunayoweza kuijenga kwa kuzingatia matarajio ya Watanzania. Baadhi ya masuala tuliyozingatia kutokana na hali halisi ya mazingira ya sasa ya dunia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, mabadiliko ya mfumo wa muundo wa uchumi wa dunia ambao unaelekea kujikita zaidi katika uchumi wa maarifa, viwanda na huduma na uongezaji wa thamani wa bidhaa. Hivyo Dira 2050 imezingatia hili kikamilifu. Uchumi wa dunia unashuhudia mabadiliko makubwa kutoka kutawaliwa na taifa moja lenye nguvu kuelekea kuibuka kwa mataifa mengi yenye ushawishi kwenye maamuzi ya kiuchumi ngazi ya kimataifa. Hivyo kutokana na mivutano na mataifa hayo, Tanzania lazima tuendeleze sera yetu ya kutofungamana na upande wowote. Aidha, lazima tujipange kulinda maslahi yetu katika mazingira haya mapya ya kikanda na kimataifa. Suala hili pia limezingatiwa kikamilifu katika dira hii ya 2050. Suala la tatu ni mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kuathiri sera za kitaifa na kimataifa, ikiwemo suala la uzalishaji na usalama wa chakula. Tanzania lazima tuendelee kujipambanua na kuwa ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kulinda mazingira na vile vile kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini mwetu. Hili nalo limezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Jambo la nne ni mabadiliko ya kidemografia duniani. Wakati nchi mbalimbali zilizoendelea zinashuhudia ongezeko la idadi ya wazee, Barani Afrika kuna ongezeko kubwa la vijana. Katika nchi yetu zaidi ya asilimia 65 ya idadi ya watu wapo chini ya miaka 36. Hii inamaanisha kuwa tuna mtaji mkubwa wa nguvu kazi ya kusukuma maendeleo. Inatulazimu tuendelee kuwekeza sana katika sekta ya ustawi wa jamii ili kulinda nguvu kazi ya taifa. Aidha, lazima tuwe makini na mapokeo ya teknolojia za kisasa ili kulinda ajira za watu wetu. Haya nayo yamezingatiwa kikamilifu katika Dira 2050. Lakini niseme kwamba nimefurahishwa na mwelekeo wa sekta binafsi nchini na serikali tunakaribisha mwelekeo na mapendekezo ya sekta binafsi kama yalivyosomwa na mwakilishi wa sekta binafsi. Jambo la tano, dunia inashuhudia maendeleo makubwa na ya haraka katika akili unde na teknolojia nyingine. Lazima tujipange tuwe sehemu ya kutumia, kusababisha na kumiliki mabadiliko haya. Hili nalo tumelizingatia vyema kwenye dira hii. Kwa ufupi, ndugu wananchi, Dira 2050 imezingatia kamilifu muktadha wa dunia ya leo iliyojaa mabadiliko makubwa na changamoto zisizotabirika, ila vile vile dunia yenye fursa nyingi. Kufuatia tathmini hiyo, tumejiwekea lengo la kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Na hivyo ndio Tanzania tunayotaka, hiyo ndio Tanzania tunayotaka katika miaka 25 ijayo. Ndugu wananchi, tunapozindua Dira 2050 tujielekeze katika vitendo zaidi kuliko maneno. Wazee wetu walisema lisilobudi hutendwa, hawakusema lisilobudi husemwa. Sasa tuna tabia ya kusema sana kuliko kutenda, na mtu wa sekta binafsi alilitupa kwetu serikalini, lakini hii ni tabia ya Watanzania sote. Kwa hiyo sasa serikali, sekta binafsi, wananchi, tutende zaidi kuliko kusema. Hiyo ina maana kwamba mtihani halisi wa dira hii utakuwa kwenye utekelezaji wake. Mipango, dira imeshaandikwa, mipango inaandaliwa, mtihani katika utekelezaji wake. Ni lazima tufikiri, tupange kimkakati na tutende. Misingi tuliyowekewa na kufundishwa ni kwamba kupanga ni kuchagua. Kwa kuzingatia dhana hiyo, Dira 2050 imebainisha vigezo mahsusi vya kuchagua sekta za vipaumbele. Vigezo hivi ni uwezo wa kuzalisha ajira kwa wingi, uwezo wa kuongeza mauzo nje, uwezo wa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu hapa ndani na uwezo wa kukuza mapato ya serikali. Kwa msingi wa vigezo hivi, Dira 2050 imechagua sekta za kimageuzi 9 kwa hatua ya sasa. Sekta hizi ni kilimo, utalii, viwanda, ujenzi, madini, uchumi wa buluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Nataka nisisitize tena kwamba pamoja na vigezo hivi, thamani ya kweli ya Dira 2050 itapimwa kwenye uwezo wetu wa kuitafsiri kwa vitendo katika mipango, bajeti na maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kuzingatia suala la uwajibikaji wa pamoja. Ndugu wananchi, ni matumaini yangu kuwa uzinduzi wa Dira 2050 utaamsha ari ya kila mwananchi kwa nafasi yake kuchangia katika kutosheleza kiu ya Tanzania yenye maendeleo endelevu au Tanzania tuitakayo. Mtakubaliana nami kwamba kuna hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema Katika utekelezaji wake kama ilivyokuwa misingi yetu kabla. Ndugu wananchi, ninapohitimisha napenda kutoa wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya Dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa Dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja na ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii. Jambo la tatu, naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini. Na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi, unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira. Aidha, utekelezaji huu lazima uendeshwe kwa uwazi. Taarifa za maendeleo ziwe wazi na zipatikane kwa umma ili kujenga uaminifu na kuhimiza ushiriki wa wananchi katika safari ya kujenga Tanzania tunayoitaka. Jambo la nne, sekta binafsi ndio mhimili wa ujenzi wa uchumi wetu. There's no doubt about it. Sekta hii nayo ijipange vyema katika kutekeleza malengo, shabaha za dira hii. Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji ushiriki wa dhati na wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi katika maeneo yote ya kiuchumi, uwekezaji, ubunifu, uundaji wa ajira zenye staha na uboreshaji katika kila sekta. Serikali imejitahidi kuweka mazingira ya kuinyanyua sekta binafsi ya ndani, na nashukuru kwamba imekuwa kiasi ambacho sasa inatamani kufanya makubwa zaidi. Yale makubwa yalivyofanywa na sekta binafsi za nje, ndani tulikuwa hatujawa tayari. Sasa kama tuko tayari, tujipange, twende tukafanye kwa pamoja. Ahadi yetu kwenu serikali ni kuyazingatia yale yote ambayo mmetuletea na tutafanyia kazi kwa pamoja nanyi. Jambo la tano, katika kuhakikisha ushirikishwaji kwenye utekelezaji wa Dira 2050, kuwe na mkakati wa mawasiliano, elimu kwa umma na uhamasishaji kuhusu dira ili watendaji wetu, wananchi na wadau wa maendeleo waelewe nafasi ya michango yao kuelekea 2050. Jambo la sita, dira imeweka msisitizo wa kipekee katika suala la haki Na vile vile katika kulinda maadili na utamaduni wa Tanzania. Haya ni maeneo muhimu sana kwa ustawi wetu kama Tanzania. Hapa nitoe wito kwa Mahakama ya Tanzania na taasisi zote husika katika utoaji haki, zilizohusika kwenye utoaji haki, kutambua nafasi yao katika kufanikisha malengo ya dira na kutimiza wajibu wao bila upendeleo, huba wala chuki kama kiapo chao kinavyosema, au uonevu kwa mtu yoyote. Vile vile nitoe rai kwa taasisi za kijamii zikiwemo taasisi za kidini ambazo zimekuwa mhimili katika kujenga jamii yenye maadili, kusimama kidete ujenzi wa Tanzania tunayoitaka yenye maadili. Ndugu wananchi, kila jambo linakuwa na wadadisi. Sasa kuna wadadisi ambao wanaweza kuuliza kwa nini kama taifa tumejiwekea lengo kubwa na shabaha kubwa ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo na vizazi vijavyo. Jibu letu ni moja tu, nalo ni kwamba kwa ukubwa wa rasilimali, ari na uwezo wa Watanzania, hatuna sababu yoyote ya kutoweka lengo kubwa kwa kesho yetu na ustawi wa taifa letu. Tumeweza kutekeleza mengi, tutaweza kuitekeleza dira hii. Kwa hiyo Watanzania tujipe moyo, tukae tayari na wote tuwe tayari kuchangia ili dira hii itekelezeke vizuri. Ndugu wananchi, nilianza hotuba yangu kwa kuainisha sifa na utajiri wa taifa letu. Sasa tukitumia sifa hizo na utajiri huo, tukifanya kazi kwa ari, nguvu, maarifa na bidii, tutafanikiwa. Tutapiga hatua zaidi za maendeleo na tutafikia malengo ya dira 2050. Kwa pamoja tushirikiane na tutimize wajibu wetu katika kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Baada ya kusema haya, pamoja na shukurani nyingi kwa tuzo ambayo wizara na watendaji na tume wamenipatia, sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, kwa heshima na taadhima viongozi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, lakini aibariki nchi yetu Tanzania, atupe uwezo na maono makubwa katika kuitekeleza dira yetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Asante, naomba sasa viongozi wote tukae. Baki Mheshimiwa Rais tu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa kuna lile tukio lenyewe umetamka, lakini kuna tukio. Haya, sasa tumeshakaa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa nitoe mwongozo wa nini tunaenda kufanya sasa. Kuzindua ni kwenye alama ile unayoiona. Huku kuna alama ya bendera, kwingine kuna alama imejificha. Sasa tutakapohesabu mpaka tatu, tutakachokuomba Mheshimiwa Rais, utazungusha tairi ile ile alama iliyojificha ionekane sasa. Na hapo hapo kuna kitu kitaonekana katika screen, tukawa tumezindua. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uweze kutoa nakala za dira kwa kwanza kuanza watu wenye ulemavu. Watu wa ulemavu wamekaa kule chini. Ukifika wakati huo tutakuomba Mheshimiwa Rais uende kule chini kwa ajili ya kuwakabidhi nakala wenzetu wenye ulemavu wawili. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba kwa heshima na taadhima utakuja baadaye hapa chini ili wakabidhi nakala ya dira viongozi wakuu wa kitaifa. Baadaye utapiga na upicha. Baada ya hapo kuna wawakilishi wa makundi mengine watano, nao utawapa nakala yao ya dira. Baada ya hapo tutakuomba Mheshimiwa Rais utarejea katika meza kuu kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naamini uko tayari. Mimi nitahesabu mpaka tatu, na hapo ikifika utazungusha tairi hilo ili alama iliyojificha iweze kuonekana. 1, 2, na kwenda hiyo 3. Makofi mengi na vigelegele.
Hii ni ndoto ya Tanzania, nchi ya kipato cha kati, ngazi ya juu, ikiwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni. Kilimo, utalii, viwanda, ujenzi na milki, madini, uchumi wa bluu, michezo na ubunifu, huduma za kifedha na sekta ya huduma. Ustawi wa pamoja ni jukumu letu sote. Dira 2050 si mpango tu, ni ahadi ya ustawi wa pamoja.